Naam, hujambo na karibu mpenzi mtazamaji katika Main Plug TV, na leo tuna kipindi maalum Mikiki Mikiki ya Spoti. Ungana nami nahodha Kivuame tunapogegedua na pia kuchambua masuala mbalimbali ya kispoti. Na chumbani na wachanganuzi mahiri. Na kabla tuwajue, kwanza tucheze mchezo wetu wa kawaida. Piga hesabu yako 1 hadi 3, fika pale hivyo YouTube, piga subscription yako na utakuwa umetupush mbele. 1.
Mbili.
Tatu.
Na tumai umefika pale hivyo YouTube, umepiga subscription yako na tuendelee basi. Na chumbani tukianza na mzee wa kazi, je, wanakufahamu vipi?
Bomba kabisa. Mimi ni mtoto wa shangazi Collins Arana, siku zote waziri wa mawaziri.
Waziri wa mawaziri.
Ndio.
Na upande wangu wa kushoto na mzee wa kazi hapa.
Mimi najulikana kama Ken Austin ama super producer ama man of tactics.
Man of tactics. Nasikia kusema sema na uso mali.
Sema na usto.
Sema hashtag sema na uso.
Hiyo ni hashtag.
Na ungana nami nahodha Kivuame tunapochambua masuala mbalimbali ya kispoti kuanzia hapa nchini Kenya na hata ulimwenguni. Tukianza na masuala ya FKF, Bwana Collins.
Naam.
Je, unaona vipi masuala ya FKF ukiangazia kwamba Nick Mwendwa ambaye ndio president wa FKF, juzi tumeona ameshikwa siku ya Jumamosi.
Ndio.
Je, unazungumziaje masuala ya FKF?
Ukijaribu kuangalia masuala ya FKF, ukijaribu kusema kwamba ni masuala ambayo hajapewa kipaumbele moja kabisa, ukiangalia hapa nchini tunaweza tukasema kwamba kumekuwa na hitilafu kidogo katika sehemu hiyo, licha ya kwamba mwaka uliopita mambo yalikamilika vizuri, lakini kumbuka kwamba kulikuwa na dosari. Ukijaribu kuangalia mambo ambayo ama matukio ambayo yalitokea ama yaliyomsibu huyo kati ama rais wa shirikisho FKF, ninaweza nikasema kwa upande wangu kwamba Nick Mwendwa hakuwa na tutasema kwamba ile intention ama nia ya kushikwa. Mimi kusema kwamba kwa kweli hakuwa na sababu lolote lile ambalo tunaweza kusema kwamba lingemweza kumtia matatani ama mashakani. Ndio.
Na tukizungumzia Ken Austin kwamba Nick Mwendwa tunafahamika sasa yako katika ameshikwa na wao mashirika ya upelelezi DCI katika barabara ya Thika.
DCI. Yeah.
Je, unaona kama kushikwa kwake ni swala ambalo ni dhahiri ama ni masuala tu hivi hivi?
Mimi chenye naweza sema kwa upande wangu, kushikwa kwa Nick Mwendwa ni jambo ambalo limestahili kabisa. Kwa ukiangalia ofisi ya FKF, bodi nzima ya FKF, kulikuwa na scandals mingi ya pesa kupotea kila wakati, yani ufisadi.
Ya ufisadi.
Ndio maana au DCI, idara ya upelelezi DCI, walichukua hiyo hatua ya kumkamata Nick Mwendwa.
Nick Mwendwa.
Kwa hata ukiangalia venye Harambee Stars walikuwa wanacheza hapo awali, hawajakuwa na fomu nzuri.
Yeah.
Ndio maana walitolewa hata kwa kombe la dunia qualifications Qatar 2022.
2022.
So kukamatwa kwa Nick Mwendwa ni jambo ambalo limestahili na lazima haki itendeke.
Lazima kitendeke. Na pia ukiangalia katika waziri wa masuala ya kispoti, namzungumzia Daktari Amina Mohamed, alifutilia mbali bondi la FKF na kuleta ambayo inaitwa caretaker, nasikia inaitwa caretaker.
Yeah.
Je, caretaker committee ambayo itakuwa inachunga masuala ya kispoti hapa nchini.
Caretaker committee.
Aha.
Je, unaona kama bodi ya caretaker ina tajriba ya kuchunga masuala ya kispoti, Ken Austin?
Bodi la caretaker, mimi kwa upande wangu naweza sema hiyo bodi la caretaker hawajakuwa na hawana professionalism. Hata juzi tulimwona kocha, alikuwa kocha wa Harambee Stars, zungumzia achana na Firat, zungumzia Ghost Mulee.
Eugene Firat. Ghost Mulee.
Ghost Mulee alisema bodi la caretaker hawana ufahamu yeyote kuhusiana na masuala ya kandanda hapa nchini Kenya. Mimi kwa upande wangu nitakubaliana naye Ghost Mulee. Unajua caretaker team, caretaker committee hawana hiyo ufahamu. So mimi sioni kama football in Kenya itapata hiyo umaarufu na ama itapata hiyo umaarufu katika siku zijazo.
Siku zijazo
Ligi katika nchini Kenya bado itazidi tu kuzorora, kudidimia.
kudidimia. Na tukiangalia katika FKF Premier League na kwamba Gor Mahia wameongoza na alama 24, 14 samahani, wakifuatwa na Kariobangi Sharks.
14 kumradhi. Yeah. Yeah.
Je, unaona na alama 13? Huo ni muda kidogo, unaona ni alama kidogo tu zina ambazo zinaleta huo utengano.
Yeah.
Je, unazungumzia vipi FKF Premier League?
Ukijaribu kuangalia FKF, kwa kweli ni masuala mengi ambayo yamefungamana na michezo kidogo. Ukijaribu kuangalia timu ya Gor Mahia ambayo inaongoza ligi, tunaweza tukasema kwamba haijakuwa katika ile nafasi nzuri, licha kwamba inaongoza, lakini sio kawaida yao kuongoza ama kuacha pengo kama pointi moja mbili na yule mshindani wake. Kumaanisha kwamba hata Kariobangi Sharks kumaanisha kwamba imejikakamua msimu huu.
Sharks.
Msimu uliopita kumbuka kwamba Gor Mahia ilikuwa na tunaweza tukasema uzoefu wa kushinda mechi, lakini ukiangalia msimu huu kwa kweli mambo ni kama yameenda kando kando kidogo, hawajajaribu kuingia ile formation waliokuwa mwaka uliopita, kumaanisha kwamba hata msimu huu vile vile huenda mambo yakaenda tofauti kulingana na jinsi ambavyo mambo yalivyo kwa sasa. Kariobangi Sharks ni timu ambayo kwa kweli imetoka tu kuchipuka, ya kumaanisha kwamba ina uhakika na vile vile inalenga taji la Premier
Yeah.
Premier League hapa Kenya.
nchini hapa Kenya, kumaanisha kwamba msimu huu mambo huenda yakaenda kangaja kwa timu ambayo inafahamika kama Gor Mahia.
Kama Gor Mahia.
Ndio.
Na ukiangalia Tusker FC ambayo ilishinda taji la FKF msimu uliopita, unazungumzia vipi? Je, sasa wana huo ushindano?
Kwanza before niongelee kuhusu Tusker, nitakubaliana na wewe. Kwa hivi unajua Kariobangi Sharks ni timu ambayo inachipuka, ni timu ndogo. Na ukiangalia venye wanacheza wako na hiyo tajriba na huenda msimu wakatoa taji. Lakini wakati huo huo hatuwezi sema Gor Mahia hawezi chukua ligi hii. Maanake last season hawakufanya vizuri. Gor Mahia ni baadhi ya timu ambazo ziko na ufahamu hapo nchini Kenya, hasa katika masuala ya kandanda. So Gor Mahia hata kama hawakufanya vizuri msimu uliopita, niko na imani na amani msimu huu huenda wakafanya vizuri zaidi na wakatoa taji la KPL.
Je, swala la Tusker, hujazungumzia swala la Tusker.
Swala Tusker, Tusker ni timu poa. Usisahau wanafunzwa na Francis Kimanzi.
Yeah, Kimanzi.
Kimanzi ni kocha ambaye ako na uzoefu katika ulingo wa soka.
Yeah.
Na ukiangalia timu ya Tusker safari hii msimu haujakuwa na fomu nzuri. Hii inatokana na unajua msimu uliopita wale wapiga wachezaji 11 all team kalamu. Unajua Tusker sasa hii wako na wachezaji wapya. Ndio maana ninasema hawajakuwa na hiyo fomu nzuri. Wanataka hiyo muda, wachezaji wanataka wapewe muda ya kuwa in touch with each and every player. So Tusker bado wako na nafasi, bado wako nazo.
Bado wako na nafasi. Ukipiga ubashiri wako wa mtoto wa shangazi, unapiga ubashiri wako, je, ni timu gani itachukua taji la FKF Premier League nchini?
Naam. Kwanza kabisa hatuwezi tukaanza tukakisia kwamba mambo yanaenda jinsi ambavyo tutarajia, lakini kumbuka kwamba bado huu bado ni mkondo wa kwanza, na jinsi ambavyo mambo yalivyo kwa sasa hatuwezi tukabashiri timu yoyote ili tusema kwamba ati Gor Mahia ama Kariobangi Sharks, hapana. Kitu ambacho ninaweza nikasema kwamba ama kulingana na swali lako, jibu ni hili: Gor Mahia iwapo itasalia katika formation iliyo kwa sasa na vile vile Kariobangi Sharks ishikilie nafasi hiyo, na mkondo wa pili mambo yaende jinsi ambavyo yanaenda katika mkondo huu wa kwanza, kumaanisha kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa Gor Mahia kutwaa ligi kuu ya hapa nchini Kenya.
Hapa nchini Kenya.
Aha.
Unaipa upato timu gani?
Mimi nasema unajua Siku njema huwa inaonekana asubuhi.
Ama unaipa Gor Mahia pia?
Na ndio maana nitasema ukiangalia venye Gor Mahia wameanza ligi. Wameanza na hiyo, wako na hiyo motisha ya kutoa taji hii msimu huu, taji hili msimu huu. So mimi nasema Gor Mahia wako na nafasi kubwa ya kuchukua hii ligi msimu huu.
Msimu huu.
Napiga timu ya Gor Mahia upate kushinda hii ligi.
Naam, mpenzi mtazamaji, ilikuwa ubashiri wa kati ya machanganuzi ambao nao katika chumba hili. Na hivi sasa tuweze kuruka mita 32 kati ya ufuo wa bahari, milima na mabonde katika sepetuko la klabu bingwa barani Ulaya. Tuliona mechi zilizopita ambapo Atalanta ama namzungumzia Manchester United waliweza kupikwa Atalanta Na Villarreal, samahani.
na Villarreal.
Je, unazungumzia vipi? Je, katika makundi tofauti tofauti tunaona Man City anaongoza kundi A na kundi F Manchester United anaongoza. Timu za Uingereza jenerali zinafanya vizuri. Je, unazungumzia vipi ligi kuu ya klabu bingwa barani Ulaya?
Asante sana. Ukijaribu kuangalia klabu bingwa barani Ulaya msimu huu, huenda kwamba kibarua ni kikali na ushindani huenda kwamba kikao kigumu sana. Kwa sababu ukiangalia msimu uliopita, kumbuka kwamba ni timu ambazo ni za Uingereza ndizo zilitoa nini bingwa pale.
Ubingwa.
Chelsea nakumbuka. Msimu huu vile vile inaweza nikakisia kwamba huenda tena mambo yakaenda mrama kwa timu ambazo ni za tuseme kwamba Ufaransa na Italia kwa mfano, Ujerumani.
Italia, Ujerumani.
Kumaanisha kwamba msimu huu iwapo ukiangalia katika ratiba katika makundi tofauti tofauti, ukijaribu kuangalia kama kundi A jinsi ambavyo umezungumza, Manchester City ikiongoza na vile vile kundi F Manchester United. Kumbuka Liverpool vile vile mahasidi wanazidi kuongoza katika kundi chao.
Inaongoza. Chelsea pia.
Chelsea pia vile vile, kumaanisha kwamba msimu huu kuna kibarua kikali Japo tuweze tukasema kwamba Chelsea itatoa ubingwa kama msimu uliopita, bado ligi bado ni changa, na kumaanisha msimu huu siwezi nikasema kwamba huenda kwamba klabu bingwa barani Ulaya utatwaliwa na timu moja kando na Uingereza. Hapana, bado tumekuja tu katika raundi ya 16 ambayo tutarajia weekend itakayokuja, kumaanisha kwamba mechi tatu ambazo zitachezwa katika robo tuseme kwamba raundi ya 8, hapo ndipo tunaweza tukaanza kukisia ya kwamba mambo yatakuwa hivi ama mambo kama haya yatafungamana na timu ambazo zinatoka wapi? Uingereza.
Uingereza.
Na mambo kama haya ndiyo yatasibu timu ambazo zinatoka wapi kama Italia, Ujerumani na vile vile hata Ufaransa.
Naam. Na mwenzangu Papa Ken Austin, nimeona umevaa jezi ya Manchester United.
Kwa mpigo.
Kwa mpigo team viewer.
Team.
Je, unazungumziaje kundi lako? Umepika katika kundi F, umeongoza Villarreal, umeongoza Young Boys. Unazungumziaje kundi hilo?
Unajua timu ya Manchester United walianza msimu huu vibaya. Manake ukiangalia mechi yao ya kwanza walipigwa na Young Boys mabao 2-1. Na tangu hapo washaanza kukua na hiyo, washaanza kushika kasi. Kwa mechi iliyopita walipiga Villarreal 2 mtungi na pia walitoka draw sare magoli 2-2 na Atalanta.
Atalanta.
Na hiyo bao ilifungwa na Ronaldo dakika ya mwisho, dakika ya salama.
Ronaldo 83.
So kikundi changu cha AF nasema obvious tutakuwa nambari 1. Obvious tutakuwa nambari 1. Na United watakapokuwa namba 1, hiyo inamaanisha watapewa timu ya namba 2. Of which nikiangalia hapa table venye inasimama, huenda wakapewa PSG.
PSG.
Because PSG, licha ya PSG kuwa na wachezaji wazuri, zungumzia Messi, Neymar na kadhalika na kadhalika. Na mimi niko na imani United wakipewa PSG ama wapewe Barcelona, wapewe ama Ajax, watafanya vizuri. Na safari hii hata kama hatukuanza ligi vizuri, lakini kocha mpya Ralf Rangnick ataleta mabadiliko katika uwanja wa Old Trafford na sisi sote tutatabasamu.
Mambo ya Ralf Rangnick tutazungumzia hapa hapa Main Plug TV. Kwa ujio anasema kwamba wanaweza patiwa PSG. Ukumbuke hii ni timu ambayo ina Mauricio Pochettino, wachezaji mahiri kama Messi, Neymar, Kylian Mbappe. Unazungumzia vipi? Je, unaona kama Manchester United wataweza kupiku PSG?
Asante sana. Manake limekuwa ni gumzo ambalo nimejaribu kuangazia hata nilipokuwa kule jumba langu kule chini ya kwamba mechi ya Manchester United iwapo watapewa kugaragazana na timu kama PSG. Kumbuka kwamba PSG iliweza kunyoa Manchester City mabao 2 kwa ufe. Lakini kumbuka kwamba mambo yakaenda kinaya kidogo. Manchester City tena kule Etihad Stadium ikawarindima hao mabao 2-1.
Wakarindima PSG 2-1.
Naweza nikakukosoa namna hii. Kile ambacho kitatupa mwelekeo haswa katika mechi iwapo Manchester United itakutana ama itashuka dimbani na PSG. Kumbuka kwamba huyu kocha ambaye ameandikwa ama sema kwamba amechukua kandarasi, iwapo ataleta mabadiliko mazuri. Rejelea kwanza kule iwapo timu ambayo ilitoka Lokomotiv Moscow kule Urusi, iwapo rekodi yake ni nzuri pale, kumaanisha kwamba mambo yake huenda yatatiririka hivyo. Lakini vile vile kumbuka ya kwamba mpira hudunda.
Mpira hudunda.
Na mpira hudunda. Huwezi ukajua kwamba msimu huu Manchester United, msimu huu PSG, mambo huenda hatuko tunajua kwamba Young Boys inaweza ikagonga timu kubwa kama Manchester United. Ubashiri watu waliwekezea Manchester United, lakini mwisho mpira ukadunda. Kumaanisha hata msimu huu hatuwezi tukabashiri ya kwamba Manchester itagonga PSG. Kumaanisha kwamba timu zote mbili kile ambacho kitaamua, kumbuka kwamba ni mkufunzi ama kocha. Iwapo kocha Ralf Rangnick ambaye ameingia sasa, kumbuka kwamba matunda yake yataonekana Alhamisi hii. Iwapo ataingia na rekodi nzuri ama rekodi ambayo si nzuri, na iwapo ataandikisha rekodi dhidi ya Arsenal, kumaanisha kwamba kutakuwa na makuu mazuri ambayo yanakodolea Manchester United macho. Kumaanisha kwamba sote tukijaribu kuangalia PSG ni timu kubwa na ni timu ambayo inaongoza ligi. Hata vile vile Manchester United inashikilia nafasi ya 8. Na huwezi ukalinganisha timu ambayo iko Uingereza na timu ambayo inacheza kwa mfano kama La Liga.
Naam.
Michezo ile kiwango cha michezo kiko chini kidogo. Kumaanisha Manchester na PSG hatuwezi tukasema inatoshana nguvu.
Naam.
Kile ambacho kitaamua ni zile 90 za FIFA ambazo ni za refa, ataamua nani ndio mshindi.
Za FIFA
Na vile vile ile formation pamoja na tusema tu maswala ama tusema kwamba kauli yake kocha huyu Ralf Rangnick, iwapo atapanga kikosi vizuri kama jana, mambo yatakuwa bomba kabisa.
Naam. Naam.
Naam, nasikia Waswahili wakisema kwamba mpira udunda.
Mpira udunda.
Mpira udunda. Je, Papa Ken Austin, ukitoa ubashiri wako, je, unaona kama ligi kuu klabu bingwa Ulaya inaenda wapi? Usiseme timu yoyote. Just sema kama ni Ujerumani, Uhispania, Uingereza. Unaona kama inakwenda wapi?
Kusema kweli, timu ambazo zinatoka Uingereza wako na mchezo. Na msimu uliopita Chelsea ndio waliitua. Lakini safari hii mambo inaweza enda mvange mvange kwa timu za EPL. Mimi naipigia timu za Ujerumani mfano.
Ujerumani. Ubashiri wako dakika tu moja, neno moja.
Kwangu Uingereza.
Uingereza.
Ndio. Kwa sababu ya kwamba hatuwezi, tutaangalia rekodi pia na historia.
Naam.
Huo wale ambao walisema kwamba historia hujirudia. Hatuwezi tukajua msimu huu mambo yatakuwa vipi.
Muhimu basi.
Mwishoni ndio tutajua.
Akisema historia hujirudia, pia usisahau historia pia huvunjwa.
Na hivi sasa naona Changoni Zongo ameanza kuleta na jua hapa kidogo. Na tuingie katika ligi kuu ya Uingereza. Weekend hii imepita, umepata Arsenal wamecharaza Newcastle mabao 2 kwa mbaufe. Liverpool imemtitiga Southampton mabao 4-0.
Magunia magoli.
Na magunia magori hayo. Na pia ukiangalia pia nazungumzia timu ya Man City wameicharaza West Ham kwa magoli 2-1, goli ambalo lilifungwa dakika za mwisho, dakika za mwisho zile.
West Ham United.
Na unazungumzia vipi kabla tuangalie mechi ya Manchester United dhidi ya Chelsea? Mechi hizi tatu unazungumzia vipi?
Kwanza kabisa ukiangalia, tuanzie Jumamosi ambapo tunaangalia kwamba vijana wa Arteta waliweza kunyoa Newcastle mabao 2 kwa ufe. Tunaweza tukasema kwamba Arsenal ilikuwa na haki ya kuweza kuwarindima hao. Kwa sababu gani? Kumbuka kwamba Arsenal ilikuwa imerindimwa gunia la mabao na Liverpool mabao 4, nafikiri mabao 4 kwa ufe.
Na Liverpool. Bila kutoa.
Kumaanisha kwamba kulikuwa na hasira ama kisasi. Kumaanisha kwamba iwapo walikuwa wanalipiza kisasi au vile vile Arsenal nilikuwa natarajia kwamba wangeweza kubebesha Newcastle zaidi ya mabao 2. Lakini kumbuka kwamba kila kitu watu wasema kwamba timu hupata kile kinachojaliwa, lakini sicho ambacho wanakitaka.
Naam.
Hicho ndicho kilikuwa kinatosheleza timu ya Arsenal.
Unazungumza vipi timu ya Manchester City?
Timu ya Man City ni timu nzuri. Man City ni timu nzuri kwa sababu ukiangalia mechi yao iliyopita hii weekend waliweza kupata alama tatu muhimu wakiwa nyumbani Etihad mkononi mwa West Ham. Sasa West Ham waliwapiga Man City na wakawatoa Man City katika kombe la EFL. Pia hii West Ham waligonga Liverpool. Pia hii West Ham waligonga Manchester kombe ya EFL. West Ham pia si timu ndogo hivi hivi, na Man City kupata alama tatu muhimu mkononi wa West Ham, hiyo ni dhahiri shahiri kwamba Man City pia ni farasi katika ni farasi.
Ni farasi. Na tuingie katika dimba ile tuleta hapa, Manchester United dhidi ya Chelsea, mechi ambayo iligaragaza jana.
Naam.
Tulimwona ametoka sare ya 1-1.
Aha.
Mechi ambayo ilikuwa inatarajiwa Manchester United kuchapa na Chelsea. Lakini mambo yakamwendea mrama mwana Chelsea, ambapo alifungwa goli la kwanza dakika ya 50 na Jadon Sancho, mchezaji ambaye ana kasi kabisa.
Chelsea.
Yeah.
Unazungumzia vipi mechi hiyo ama matokeo haya?
Kwa kweli matokeo haya hayako ya kuridhisha sana kwa wale tusema mashabiki wa Chelsea. Kwa sababu gani? Chelsea ilikuwa na matarajio kwamba ingeweza kuwarindima Manchester United. Ukijaribu kuangalia na kuzunguka hapa na pale, kutangamana na wale wafuasi wa Chelsea, wengi walisema kwamba ni over 2.5. Nikaambia kwa kweli huwezi ukajua, historia hujirudia. Lakini kumbuka matokeo hayo hayakuwa ya kuridhisha vijana wa Chelsea. Na kile ambacho kilichangia hawa ni formation ya Chelsea.
Formation ya Chelsea.
Kwa sababu tukiangalia hakukuwa na yule pikipiki wa Chelsea, zungumzia N'Golo Kante. Na vile vile ukiangalia Manchester United, Manchester United ilikuwa na formation ambayo ukiangalia kwa kweli haikuwa kama iliyocheza na Villarreal na vile vile hata Atalanta.
Na Villarreal. Atalanta. Naam.
Kumaanisha kwamba iwapo Marcus Rashford ama vile vile Cristiano Ronaldo wangeanzishwa katika mechi hiyo, kungekuwa na hata zaidi ushindani kwa vijana wa Manchester United.
Naam. Unazungumzia vipi timu yako ya Manchester United?
Timu yangu ya Manchester United jana tulicheza poa. Ila tu mimi kama shabiki wa Man U nilikuwa na expect 3 points. Na naweza sema ile penalty ya Chelsea ilikuwa penalty ya hivi hivi. Maana ukiangalia mchezaji anaanguka tu kwa box bila sababu. Alafu mwamuzi ni nani? Mwamuzi anampatia penalty. Penalty ambayo isiyofaa. Mimi naona Man U wangepata alama tatu muhimu kwa sababu ukiangalia hata ball position. Though licha ya Chelsea kuzidishia Man U na Kila kitu. Lakini unajua utamu wa mpira wa soka ni kufunga mabao.
Kufunga mabao.
Hatuangalii hizo sijui mko na kona ngapi.
Ama ile umiliki wa mpira.
Lakini niko na imani mkondo wa pili, yani second leg, naona kama tutapiga Chelsea.
Naam, naambiwa muda wangu unayoyoma na muda wa kipindi unayoyoma basi. Tuzungumzie ujio wa Raj Filar, Raji Rangnick ambaye ni kocha ambaye ameletwa katika timu ya Manchester United hii leo.
Rangnick.
Amepewa miezi 6 kama interim manager katika timu ya Manchester United. Je, unazungumza vipi? Na nilikuwa naona Michael Carrick alikuwa anafanya vizuri lakini sijui mbona wakamleta Raj.
Ralf Rangnick ukiangalia huenda ana uzoefu kule nyuma, historia na timu ya Lokomotiv Moscow. Ukiangalia katika ligi kuu pale Urusi, kumaanisha kwamba alikuwa anafanya vizuri, kumaanisha hata msimu huu twakisia kwamba mambo huenda yakaenda mkondo ufaao, haswa kwa faida ya Manchester United. Kutakuwa na mabadiliko.
Kutakuwa na mabadiliko.
Naam.
Unazungumza vipi ujio wa Raj Rangnick?
Rangnick, namuona mwelekezi wangu ananiambia muda inazidi, lakini Rangnick ni kocha mzuri. Kwanza ukiangalia Rangnick alikuwa kocha wa Leipzig before aende Lokomotiv Moscow. Na tumeona mazuri, tumeona matunda ambazo ameleta katika timu ya Leipzig na Lokomotiv Moscow. Mimi niko na imani Rangnick ataleta mabadiliko na ataleta tabasamu katika uwanja wa Old Trafford.
Naam. Na nawashukuru sana wachanganuzi mahiri wa spoti. Naam, na mtazamaji mwenza, ilikuwa ni Mikiki Mikiki ya Spoti. Hivyo basi ungana nami siku na wakati kama huu wiki ijayo tutapokuletea masuala mbalimbali ya kispoti. Nilikuwa nahodha wako nahodha Kivwame, niridhike pakubwa. Asante.